Yanga wameamua kutupa jiwe gizani na inafahamika kabisa ni wapi ambako wamekusudia kulipeleka, kwa sababu wimbo ambao wameutumia kupitia posti walioiweka katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram inaimba kolo kolo kolo, na pia wamemposti mchezaji Depu baada ya ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 2026 kati ya Yanga pamoja na Singida Fountain Gate. Yanga akishinda bao 2-0 huku Depu akiwa amefunga. Basi Yanga wameandika hiki na kusomea hapa: mliyemtuma naye kajiamulia mambo, wakaweka emoji ya kucheka hapo, na kisha kuna comments za mashabiki zikaja, maombi yetu yametimia Depu. Huyo mmoja ameweka hivyo akaweka emoji ya moto pamoja na emoji ya kopa. Mwingine akasema hii Yanga sihami ng'o, aishi mpaka iishe. Mwingine akasema kwisha habari yao. Mwingine akasema mwanaume Depu. Mwingine akasema akawasimlie sasa. Mwingine akasema tunacheza tunashinda tunausogelea ubingwa. Mwingine akasema tatizo kocha hampendi, tunajua hilo. Huyu anamzungumzia Depu. Sasa ushindi wa Yanga unawafanya Yanga kurudi tena kileleni na kufikisha pointi 66, wakati Simba akibaki nafasi ya pili akiwa na pointi 64, Azam nafasi ya tatu akiwa na pointi 58. Hizi timu zote zimelingana mechi. Sasa Yanga baada ya ushindi wanaamua kutuma huo ujumbe ambapo wao wanasema kwamba yule ambaye aliyetumwa naye kajiamulia mambo. Sasa ni nani ambaye amemtuma? Tunafahamu kutokana na upinzani uliopo wa jadi. Timu mbili ndizo ambazo huwa zikicharuana mara zote. Kwa hiyo moja kwa moja inafahamika ni nani ambaye ameelekezewa huu ujumbe. Binafsi una mtazamo gani katika hiki? Umefurahi? Umenuna? Ama iko vipi? Weka komenti yako hapo chini.